Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bado tunaendelea kuelimishana faida mbalimbali na darasa mbalimbali zinazohusu dini yetu ya Kiislamu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie hizi darsa ziwe ni zenye kuleta manufaa katika umma huu wa Kiislamu. Siku sio nyingi tunaingia katika masiku ya Dhulhijja na tunaingia katika kufunga funga ya Arafa, lakini pia tunaingia katika sikukuu ya Eid al-Adha. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufikishe katika masiku hayo ili tupate kufunga na tupate kuchinja na tupate kuswali salatul Eid, na pia atujalie tupate fadhila za masiku hayo 10 ya Dhulhijja. Leo nitakusomea faida au nitakupa fadhila ambazo anazozipata mtu ambaye atachinja siku ya mwezi 10 Dhulhijja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hii imeitwa Eid al-Udhhiya au Eid al-Udhhiya. Hadithi imetoka kwa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu qala, anasema Abdullah ibn Abbas, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, a'dhamul ayyam 'inda Allah, siku iliyokuwa bora kwa Allah subhanahu wa ta'ala, siku iliyokuwa kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, yauman nahari, ni ile siku ya kuchinja, yani mwezi 10 Dhulhijja. Mtume anasema a'dhamul ayyam 'inda Allah, siku iliyokuwa kubwa, siku iliyokuwa tukufu, siku iliyokuwa bora mbele ya Allah ni ile ayami, anasema yauman nahari, siku ile ya kuchinja. Ile ndio siku bora kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa siku ile unatakiwa usifanye matendo machafu, siku ile unatakiwa usifanye vitu vichafu. Kama uwezo kuchinja kwa siku bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia warawa, na imepokewa hadithi ya pili, ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam qala, Bwana Mtume anasema inna Daud alayhi salam qala, hakika Nabii Daud alayhi salatu wassalam alisema kumwambia Mola wake, akaambia ilahi, ewe Mola wangu, ma thawabu man dhaha min ummati Muhammad, ni zipi thawabu atakazozipata mtu atakayechinja katika ummati Muhammad? Daud anamuuliza Allah subhanahu wa ta'ala, yule mtu atakayechinja siku ya Eid al-Udhiya ni zipi thawabu zake atakazozipata katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Qala Allahu azza wa jalla, Mwenyezi Mungu akamjibu Nabii Daudi akasema, thawabuhu an yu'ta bikulli sha'ratin minha 10 hasanatin. Allah subhanahu wa ta'ala akamjibu Nabii Daudi kwamba mtu yoyote atakayechinja siku ya Eid al-Udhiya atalipwa kwa kila unywele mmoja wa yule mnyama anayemchinja atalipwa thawabu 10. Kwa ukichinja kama ni mbuzi siku ya Udhiya, kwa kila unywele mmoja ule ambao upo katika ule mnyama, wewe utalipa thawabu 10. Sasa mbuzi ana manyoya mangapi? Kondoo ana manyoya mangapi? Ng'ombe ana manyoya mangapi? Piga hesabu, kwa kila unywele mmoja ambao upo katika ule mnyama wewe utalipa thawabu 10. Lakini sio hilo tu, akaambia wayamha Allahu anhu 10 sayiati, na kwa kila unyoya mmoja Mwenyezi Mungu anakufutia madhambi 10. Lakini pia wayarfa'u Allahu 10 darajat, na kwa kila unywele mmoja Allah anakunyanyua daraja 10. Kwa hiyo ukichinja mnyama wa udhiya, Allah atakupa mambo matatu. Jambo la kwanza, kwa kila unywele mmoja ambao umeuchinja, sawa, Allah atakulipa thawabu 10. Lakini pia kwa kila unywele mmoja ambao umeuchinja Allah atakusamea madhambi 10. Lakini kwa kila unywele mmoja utakaochinja Allah atakupandisha daraja 10. Angalia, kondoo ana nywele ngapi? Mbuzi ana manyoya mangapi? Ng'ombe ana manyoya ngapi? Ngamia ana manyoya mangapi?
Tujitahidi kuchinja siku ya udhuhia ili tusikose fadhila kama hizi. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi, kwa kila tone moja, bikulli qatratin, kila tone moja la damu ambalo linadondoka katika huu mgongo wa ardhi kwa ule kondoo au mbuzi uliomchinja, tone moja la damu, Allah naye anakupandisha daraja 10 peponi. Unaonaje ndugu yangu Muislamu ukapata fadhila kama hizi za kuchinja? Chinja kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muombe Mwenyezi Mungu akujalie uwe na uwezo wa kuchinja ili fadhila kama hizi usizikose. Lakini pia ukihitaji kuchinjiwa, sisi pia tunakusanya wanyama kwa ajili ya kuchinja, na Mwenyezi Mungu atakujalia kheri, tutakuchinjia vizuri na pia tutakutolea sadaka vizuri. Ukitaka kuchinjiwa mnyama wa udhuhia au kutaka kuona sadaka yako kwa ajili ya kuchinjiwa mnyama wa udhuhia, basi sisi tunakusanya zile sadaka kisha tunawachinjia watu ambao wapo sehemu mbalimbali lakini hawana uwezo wa kuwatafuta watu kuwachinjia. Wanaweza wakanipigia simu au kunitumia SMS kwa namba zangu za WhatsApp 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59. Tutakusaidia katika masala ya kuchinja. Nitafute kwa namba zangu za WhatsApp hizo ili tukuchinjie mnyama udhuhia siku hiyo ya Yaumin Nahari. Tumombe Allah tukutanishe tena katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.